Babe, zima moshi wa sigara basi.
Kwa ajili yako. Alafu leo mbona hujaenda shule?
Babe, haujui kama leo ni Jumamosi?
Oh. Lakini kwa uelewa wangu darasa la saba Jumamosi wanakuwa na masomo ya ziada pamoja na mitihani. Shida ni nini?
Kwanza hata huko shule kwenyewe mimi nahisi napoteza tu muda. Mimi nataka tu unioe.
Baby, wazazi wako walipokupeleka shule walijua kabisa kwamba wanakupeleka shule ili mradi baadaye uje kujitegemea, wakiamini kuwa elimu ndio itakuwa ufunguo wako ambao itakusaidia wewe katika maisha yako, kukutoa hapo ulipo na kuishi katika maisha bora ambao wamekuandalia. Mimi nipo tu, hivyo ungesoma kwanza.
Babe, mimi nataka unioe, alafu ule mtoto wetu wa kwanza.
Odi. Tulia. Tulia nimekwambia. Kwa nini unanikimbia?
Hamna blaza.
Kwa nini unanikimbia?
Hamna blaza.
Nilikwambiaje? Unavyodhani kunikimbia kwako ndio sitaweza kukamata?
Hamna blaza.
Sasa kwa nini unanikimbia?
Hamna.
Kwa nini hujafanya kazi yangu?
Blaza, mambo mengi blaza.
Si nilikwambia kodi za huu mtaa wote inabidi uniambie?
Ndio blaza.
Sasa mbona uniletee kodi? Eh? Mbona uleti kodi? Sikia sasa. Kuanzia leo nataka uniletee nini? Kodi za huu mtaa. Anayehama na anayehamia. Umenielewa?
Ndio blaza.
Mpaka familia yangu. Umenielewa? Baluza?
Baluza blaza.
Baluza?
Baluza blaza.
Ah, toka kinabo. Toka!
Karibu.
Shem vipi?
Poa mzima.
Mzima. Poa vipi hapo?
Fresh mwanangu.
Poa, na mazungumzo na wewe nje.
Nakuja.
Mwanangu unazingua sana. Yaani unazingua kinoma noma. Niongee mara ngapi kuhusu mtu ndani humo? Eh? Mwanafunzi unamleta ndani? Kweli? Hivi tunavyokaa kijiweni tunasema 5 mara 6 uelewi maana yake? She, 5 mara 6 maana yake ni 30. Miaka 30 umeiweka ndani. Hivi ogopi macho ya watu majirani? Mfano T doka limekuja na mlaumu nani? Juzi tu umekaa ndani, umerudi wiki moja umekonda unaumwa. Ukikaa miaka 30 tunakukosa. Sema nini? Mimi akijanileta hicho. Mimi kufuata mazingira yangu niingie kijiweni. Mimi nishamaliza. Ila akili kichwani mwako.
Vipi, ni kwema huko nje?
Hapana, usijali.
Mbona kama ni kisheri sana?
Kawaida tu. Kuna vitu alienda kuniuliza. Kwa usihofu.
Poa. Ukimaliza mambo yako utanipigia simu.
Poa mwanangu.
Ah, fresh.
Ona ile hai hai.
Ah, poa chamwali tu muda wote yani.
Au vipi?
Ah, fanya mchezo nini? Nilijua nakita mpaka uniutosi.
Hata 200 basi tukanunue kitu tuvute.
Ah, baba umeniweza. Sielewi langu yenyewe potea huko. Yaani mbona unambakisha wakisha wapi?
Unajua nini mwanangu? Wala michongo ya dharau.
Kama hivi sasa mwanangu.
Wewe una michongo ya dharau. Yaani kila siku unakuja maskani wewe uelewi, kila siku unakuja maskani uelewi. Utaelewa lini mwanangu?
Tunafanyaje usahau mwanangu mifuko hii afu na maisha yenyewe magumu jua kwenye utosi. Ah, maisha magumu mzee wangu sijui nikwambieje.
Vipi mbona toka yayo?
Baba, nimetoka hapo kati hapo. Kuna mzee mmoja mshikaji mmoja anamuita nani? Kevi nani? Ah, Kevi nani huyu? Mkenya.
Unajua mwanangu kila nikipita mtaani Mkenya Mkenya. Huyu jamaa ajikutaga nani huyu?
Ombe usikutane naye sasa baba. Oh.
Sababu nini mpaka anakukimbiza?
Ah. Sasa yule pale mwanangu atakuleta kila kitu ataka ukijue wewe. Yaani maana watu wapangaji nyumbani pale atakajue. Yaani mpaka na demu unaingiza naye atakajue. Yaani mpaka unamchapa mtu atakajue.
Sasa mwanangu. Shilawadu wa Mkenya.
Ah, mwanangu wewe acha tu. Sio heri mwanangu yule. Wewe mwache.
Kaza
Sio Shilawadu basi.
Sema nini mwanangu? Mimi nakwambia huku kukaa kugongewa ndio kuna kuponza. Ungekuwa kila siku nakuja na hatua vyako mfukoni jelo ni nyongeni sikufuata. Alafu kingine nini mwanangu? Mapepe. Kwa kuchukua kuweka Shilawadu. Haya, patena inaitwa Last Born wa taifa wewe. Mbea wa jiji.
Kumbe kuna poza eh.
Kaza.
Sasa kusema hivi mwanangu unazingua. Kwa hiyo mbona nitamiki Shilawadu vipi?
Kaza wewe wa kiume utaonewa mpaka lini?
Sawa. Sawa. Kwa hiyo unachukuliaje mfano? Unachukulia kutoa au vipi?
Kwa nini asinifuate mimi? Bwana yeye wa Clever akiingia mtu niambie kufuata yeye. Kaza mwanangu, kugongea gongea vishoya siku nayo nunua kuone mwanaume.
Kuna kuponza sometime.
Angalia.
Ah, kweli maisha magumu.
Yafika kila wewe tu Shila.
Ah.
Side Shilawadu.
Maisha magumu unafanyaje tugongee tu hivyo hivyo baba.
Ah.
Ah.
Shilawadu yo.
Mwanangu unataka unitukane unacheka kisoko unafanyaje?
Sasa kucheka kisogo sasa kama una hela maskani kuja kufanya nini?
Baba shika basi hela kama hiyo.
Usibengi sana nini?
Oh, bwana na hela tunatembea mwanangu.
Odi, odi.
Karibu.
Asante. Kwema?
Kwema, habari za leo?
Salama. Mimi naitwa Mwalimu Kalanje, ni mwalimu wa mtoto wako Edina.
Nakufahamu mwalimu, karibu.
Asante, nimekuja kukupa taarifa. Mwanao ana wiki 2 hajafika shuleni.
Wiki mbili hajafika shuleni?
Wiki 2 hajafika shuleni.
Bibi mkubwa, kuna nini?
Naambiwa Edina ana wiki 2 hajafika shuleni, na wakati hapa anaondoka kila asubuhi na kuelekea shuleni.
Bibi mkubwa, nilishakuelekeza. Yule mtoto kashakuwa kishandu, mabaharia anakula tu kama samaki katoka kwenye bahari.
Wewe kelele. Unasema simlei vizuri, sijanunua madaftari, sijanunua viatu vya shule, simpi hela za matumizi shuleni. Unataka nimleaje sasa? Simuhimizi kwenda shuleni.
Mzazi, samahani, hii swala ni la kifamilia sana, naomba niende.
Asante mwalimu. Alafu nyinyi watoto wa kiume sikiliza niwaambieni, mnakuwa na akili kama za baba zenu. Mtoto akifanya vizuri ni wa kwenu, akifanya vibaya ni wa mama. Wewe ulikuwa wapi wakati Edina anakaa hapa siku zote? Ulikuwa umuone Edina? Ulishai kukagua hata madaftari yake? Ulishai kuangalia hata maendeleo yake? Kwa Unanishushia mimi. Wewe ulikuwa wapi siku zote usifuatilie mdogo wako?
Sasa mimi mkubwa kwamba hivi kuanzia leo yule atafuata kodi zangu mimi.